Allah anazungumza nasi kwa thamani ya imani. Nimewateueni wanaume muwe ndio wasimamizi wa familia. Husbands are the protectors of their wives. Husbands are the maintainers of their wives. Wanaume ndio waangalizi, wasemaji wa familia. Kwa hivyo, kwa nini tumetawadhishwa hivyo? Kwa mali tunazozitoa, kwa kule kufadhilishwa kwetu, tukioa watoto wakizaliwa ubini wanaitika wa nani? Wa baba. Lakini kufadhilishwa, mwili wa mwanamume kibiolojia umewekewa kichocheo kinaitwa testosterone. Kazi ya kichocheo hicho ni kumpa mwanamume maumbile makakamavu, aweze kufanya maamuzi magumu ambayo umbile la mwanamke haliwezi. Afanye kazi ngumu, umbile la mwanamke hawezi. Kwa nini? Ili aweze kusimama kama msimamizi wa familia. Sasa chini aya inasema wanawake mtakaoweza kuwaongoza ili mfike salama akhera. Allah anajua kuna watu hawatofika salama akhera kupitia ndoa. Wapo watakaokosa radhi za mama zao kupitia ndoa, lakini wapo watakata udugu kupitia ndoa. Kwa hivyo mnahitaji wanawake walioboreshwa maeneo matatu ili mfike salama akhera katika uongozi. Cha kwanza, mnahitaji wanawake wema. Kwa nini? Ninyi wanaume mnapoingia kwenye mahusiano, msisahau mna jukumu la kuangalia ndugu zenu wa damu. Lakini pia mnapoingia kwenye mahusiano ya ndoa, wakati pepo ya mke akiolewa inakuwa chini ya mume, pepo ya mume iko chini ya unyayo wa nani? Wa mzazi. Aina gani ya mke unayemhitaji? Unahitaji mke ambaye aje awe daraja akuunganishe wewe na ndugu zako na akuwezeshe kukuwezesha wewe upate radhi ya nani? Ya wazazi wako. Huhitaji mwanamke mkasi. Kuna watu ndoa wanawake wamewafarikisha na ndugu zao. Kuna watu ndoa zimewatenganisha na wazazi wao. Huhitaji mwanamke namna hiyo. Kwa hivyo unahitaji mke awe mwema, lakini pia awe mtiifu. Ili mwanamume uweze kuona wanaume. Pata mke ambaye ukimpa maagizo anatekeleza. Swali, stara, sitaki utoke, hana jawabu isipokuwa sami'na. Hapo unaona wanaume. Mamlaka inapotoa agizo lazima wanaoagizwa watekeleze. Kwa mfano, serikali imesema Juni 6 mifuko ya plastiki mkome. Kuna anayeendelea? Jaribu. Unaielewa mamlaka. Mume nawe ni mamlaka. Unatakiwa ufahamike, ukitoa agizo litekelezwe. Ili mume uwe na hisia na mke. Ni yule mke mbali ya kuwa ni mwema, ni yule mke ambaye kwake uwe na nguvu ya ushawishi. Ukimwamrisha hijabu avae, darasani aende, kuswali aswali, msivutane. Yaani kila ukimpanga akuelewe, asikupa anapanguliwa wewe mpa. Sasa leo wanaume wengi tumebakia kama wabunge. Yaani ukienda misikitini wanaume wengi kama wabunge. Nyumba nzima anaswali mtu huyo, anakuja kuwakilisha jimbo. Wabunge. Hapa najua hamna, nyinyi mko vizuri. Huu mtihani. Kwani wewe mbunge? Kwa hivyo mnahitaji wanawake kwao ili ujivunie kwa wanaume wenzio kwamba una mke bomba, mkeo ni lazima atoshe. Yaani ukimwamrisha jambo lolote la kheri asikusumbue, awe anatii. Pale heshima yako unaiona na unaona kabisa huyu mke kaja jumla. Wengine wameenda kusikilizia milio, huyu kaja jumla, nimemuelewa. Ndugu zangu ninyi mmewaelewa wake zenu? Mmewaelewa? Mmoja anasema mimi sijamuelewa. Tamuelewa tu. Naam, lakini jambo la tatu, mbali ya qanitatu lakini hafidhatu, ili upate hisia katika maisha ya ndoa, uchekelee, uringe, kifua mbele mita 100, upate mke ambaye mwaminifu, anajihifadhi hata kama wewe haupo, avae stara kwa ajili yako. Mwanamke aliyeolewa, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin. Hatakiwi mwanamke kuanika mapambo yake, kuonesha uzuri, isipokuwa ni kwa ajili ya nani? Kila anayeoa anajiolea, uolei watu wengine. Ukiona umeoa mke alafu anavaa nguo za kubana, anaiambia jamii, jamani, mimi wangu amenioa japo anaswali, Lakini nimempiga kamba peke yake hatoshi, najijaladia shepu yangu hiyo muione, niko sokoni mje. Si ndio tafsiri? Hivyo mwanamume umeoa mke afu anavaa nguo za kubana iweje sasa? Wakati mwenye hatimiliki ya mwili wake ni nani? Ni wewe. Inakuwaje sasa? Sasa mabwana, tusitegemee kuheshimiwa na hawa wanawake ikiwa hawatujui. Ndio tunakwenda kumalizia muadhara. Tusitegemee kuheshimiwa na hawa wanawake. Tusitegemee kutendewa wema. Tusitegemee kutiiwa. Tusitegemee kupata wanawake wenye kujistiri ikiwa bado hawajamjua bosi ni nani. Haikuwa kazi rahisi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kazi ya kusimamisha Uislamu, nilikuwa nafuatilia hutuba hapa. Katika kazi ya kusimamisha Uislamu, ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum, ili umma upatikanike utakao mcha Mwenyezi Mungu kisawasawa. Mcheni Mwenyezi Mungu kisawasawa kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye maongozi. Hakikisheni mnayajua vizuri maagizo ya Allah ili muishi kulingana na anavyowataka Mola wenu. Moja ya eneo ambalo umma una deni kubwa ni katika mahusiano. Bado dhana ya kumcha Mwenyezi Mungu kisawasawa imamu haionekani kwenye maisha ya ndoa. Waliotangazwa kuwa viongozi kwenye majumba wamekuwa kama simba, japo wanatisha lakini kafa. Hata panya akipita na mwagia kojo, mdomo wazi. Yaani hawana sauti. Hali hii itatuondoka tu. Kwanza wanawake watujue. Mtume sallam hakupewa nafasi ya kusimamisha Uislamu, alipewa kwanza miundombinu, the infrastructures. 5 pillars in Islam are the infrastructures. Nguzo tano ni miundombinu, sio lengo. Kuswali sio lengo. Kuswali ni mkakati wa kumwandaa anaye swali abebe ubora wa kuwa binadamu bora, awe mwaminifu. Kutoa shahada, lau kama shahada ingalifahamika, ni kumwandaa huyu mtu aingie kwenye maisha ya Kiislamu jumla jumla, mia kwa mia, aagane na ushirikina, aagane na kila aina ya mila za kijahilia, atangaze bye bye shahada unaaga, kucheza wali bye bye, kwenda uchi bye bye. Hebu tupungie kidogo jamani, maisha ya kijahili bye bye, twendeni tuage. Kamari bye bye, kushabikia mipira bye bye. Mabwana, mbona sasa mnyoshi? Mnaniacha? Kila aliyetoa shahada nyuma ya Bwana Mtume Muhammad aliachana na mambo yote ya kijinga. Mpira ujinga sio ujinga. Wanaoshabikia mipira wanaacha kuswali, wajinga sio wajinga. Bwana, mbona hapo amnyoshi vizuri? Wapigeni mstari, wajinga. Hivi nyie hadithi zote zinazokuja kuambia mwanamme hutakiwi kuwa nje ya nyumba yako baada ya swala ya nini? Hii hadithi mnaisikia mwisikii? Haya, utekelezaji wake upoje? Mnapata wapi ujasiri wa kwenda kwenye mipira baada ya swala ya Isha? Hivi nyie mmetoa shahada nyie? Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mngelikuwa mnatambua mtakutana Mola wenu, mnayakini mtakufa na mtasimamishwa mahakamani, msingezini. Lau ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mngejua kwa yakini mtakutana na Mola wenu, enyi watuhumiwa watarajiwa siku ya kiyama mahakamani. Lau mngekuwa mnajua haya, msingeacha kuswali, msingekimbia darasa kwa sababu ya kwenda kwenye mipira. Mmetoa shahada nye? Nguzo tano ni kumwandaa mtu aagane na ujahili. Leo tumetoa shahada, bado mambo ya kijahilia tunayapenda sisi bado. Huko siendi sana. Kiwastani tunataka nipite hapa hapa. Kwa nini Mtume sasa kafanikiwa? Aliambiwa kwanza asimike juu la msingi miaka 13, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Miaka 10 na ngapi? Anasimika juu la msingi. Juu la msingi shahada, tauhidi. Anapakua mila, anapakua masanamu kwenye moyo, anapakua ujahili, anamjaza mwenyewe na kilele cha shahada. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Mambo matatu mtu ukiwa nayo, ukiyatest kwenye moyo wako ndio utasikia utamu wa imani. Kumbe hii imani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ina nini jamani?
Ina utamu wake, ina ladha. Unaweza ukaswali bado hujasikia utamu, maana kwenye msafara wa mamba na kenge nao wamo, we bado. Ili usikie utamu moyoni mwako, mambo mangapi jamani? Matatu. Naomba kila anayesikia maneno haya ayaangalie mambo matatu yako hai kwenye moyo au moyo umekufa. La kwanza, an yakuna Allah wa rasulu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ndani ya moyo wako Muislamu mwache peke yake Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Yani katika senta ya moyo, senta ya hisia, abakie Mungu na Mtume peke yake. Mipira haina nafasi ya kuingia kwenye moyo wa Muislamu, haina nafasi. Miziki haina nafasi, kamari, chochote hakina nafasi kwenye moyo. Ajaye Mungu na Mtume keshi, yani mazima. Vijana wanakuambia mazima, ajaye keshi. Akishajaa Mungu na Mtume, wewe hutapenda upumbavu, huwezi ukafika mahali ukawa jasiri. Tunakimbia darasa za dini kwa sababu ya mpira. Siku hizi wenzenu kule Dar es Salaam tumefika mahala ukitaka kwenda kupiga mawaidha msikitini kwanza ulenge, uangalie leo mnyama anacheza au wananchi wanacheza. Ukishaona ratiba hapa hamna mnyama wala wananchi, ndio uende msikitini. Lakini ukisema uende kuna mnyama, watu hao wanaondoka. Toa mawaidha, kemea, wapeleke peponi wachovye, watoe motoni wachovye, peponi wacheke, lakini lazima wakuache. Yani kwao mnyama na wananchi wako juu kuliko Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Hivi hao wametoa shahada Waislamu hawa? Huku najua nyinyi hampendi mipira eh? Ila nazungumza kule bara ndio wanapenda mipira. Ila na nyinyi naona siku hizi mnakuja juu Zanzibar. Ndugu zangu katika imani, miaka 13 anajazwa Mungu na Mtume kwenye moyo. Jambo la pili, wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Watu kupendana wapendane kwa ajili ya Allah, na kama kukatana sana kwa ajili ya nani? Na jambo la tatu, an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nar. Hebu mtu usikie karaha kurudi kwenye ukafiri hali ya kuwa Allah ameshakutoa. Tumetoka katika kambi ya Ramadhani, tupo ambao kabla ya Ramadhani tulikuwa tuna maawala, tunazini. Ilipokuja Ramadhani tukasema godi hapana, tukawapiga kadi za njano, mlime nyekundu mtoe kwenye uwanja. Lakini imeingia Ramadhani, tumeswali, tumemaliza bila zinaa. Mabwana, Muislamu bila zinaa inawezekana haiwezekani? Muislamu na swala tano inawezekana haiwezekani? Utamwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Amekukutanisha na Ramadhani, umeweza kuahirisha zinaa, umeweza kuahirisha ushirikina, umeweza kuacha utari kuswala, ukadumu Ramadhani mpaka umemaliza. Hii ni hoja siku ya Kiyama. Kumbe unaweza ukaishi kwa kutekeleza maagizo ya Allah. Tunakwama wapi Waislamu? Baada ya Ramadhani tunarudi tena kwenye maasi. Kwa hivyo kwa kusema hayo, mume nawe miaka 13 alipotambulika Mwenyezi Mungu na Mtume, ikawa rahisi. Nguzo ya swala ilipokuja imefanikiwa. Haikuja swala, zaka, saumu ija ni baada ya miaka 10 na ngapi? Nyumba nzuri ni ile inayosimama juu ya jiwe la msingi. Jiwe la msingi ni imani. Kila ibada inayokuja lazima ije juu ya nini? Ya imani. Hata swala, anayeweza kusimamisha swala kwanza awe na nini? Na imani. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal walakin albirra man msingi wa kwanza imani. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin al-awwal tu'minuna. Yaani hata kupigania dini hamwezi kama hamna imani. Kwa hiyo kwanza imani msingi ndio foundation. Kama nyumba inajengwa foundation mbovu, hakuna amali, ndio mtapata Waislamu wataingia msikitini kwenye kamali wamo. Hawa msingi umekufa. Wataingia kuswali kwenye zinaa, wataingia kuswali mashabiki kwenye kushabikia mipira, tena mpaka na jezi wananunua wanavaa. Unakwenda kununua jezi la Sport Pesa, unanunua jezi la Mbet Sport Pesa, kampuni la kamari. Yanga imeingia mkataba wa kampuni la kamari Sport Pesa wa bilioni 12 point kitu, mkataba miaka mingapi? Mitatu. Simba wameingia mkataba na kampuni la Mbet bilioni 25, mkataba miaka mingapi? Kwa hiyo unapovaa fulana la Sport Pesa la Mbet, maana yake na wewe unatafsiri kama unatangaza kamari, umekuwa bango la kutangaza kamari. Maneno yote haya, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlamu rijsum min amali shaitan, yani yote usikii na fulana lako.
Msikitini hutakiwi kuswali ukiwa na nguo yenye nini jamani? Maandishi. Wewe umeenda mbali sasa, kamali unapiga Allah, Allah akbar, God mimi magumashi, Allah akbar. Yaani wewe bonge la magumashi. Kwa hivyo Mtume sasa alifanikiwa. Labda okay, kwa nini? Ili mwanamume uheshimiwe. Hadithi zipo nyingi, tunasoma moja tunaondoka. Tuseme inshallah. Hadithi moja moja tu tunamaliza. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samati shahraha wa hafidhati farjaha wa ata'ati zawjaha qila laha udkhul janna min ayyi abwabil jannati shi't. Mtume anatangaza tangazo, kina mama kama mpo huko, tangazo la Mtume kuanzia zama zake mpaka kusimama kiyama. Tangazo limeganda tena, limepigwa muhuri wa chuma hilo. Alibanduki. Anasema pindi mwanamke atakapoweza kuhifadhi mambo mangapi jamani? Manne. Kwake hizo zinatosha kuwa funguo za kufungua mlango wote wa pepo au takao. Ili mke aweze kumtii mume anahitaji kuboreshwa. Hadithi hii, zipo hadithi karibuni 10, ila mimi nasoma moja, inasema ili mke awe mtamu kwenye mahusiano ya ndoa ni yule mwenye funguo, amiliki funguo nne. Sasa bahati mbaya wakati nimesimama hapa, naomba mpokee taarifa masikitiko, hizi funguo wanawake wengi wamezidondosha, hawana funguo. Mtume anataja funguo nne. Ya kwanza swala ngapi? Hadithi si mnaifahamu jamani? Funguo ya pili kufunga nini? Funguo ya tatu stara, kujistiri, sawa. Na funguo ya nne ni kumtii nani? Mume. Sasa hapa kuna mchezo wa kifalsafa. Mtume anatangaza funguo nne, lakini amezipangilia kwa utaratibu. Kaanza funguo ya kwanza swala, funguo ya pili swaumu, funguo ya tatu stara, alafu ninakuja funguo ya nne ya mke kumtii nani? Wale wanaume wote mnaolalamika wanawake hawaelewi, kila mkiwapanga na wapangua, hebu kafanyeni tathmini kuanzia hapa hapa kwenye mioyo yenu. Wake zenu wanazo funguo tatu za juu? Kama funguo tatu za juu mwanamke hana, hawezi akamiliki funguo ya nne. Kitaalamu hizi funguo zimepangwa. Mwalimu anaanza na funguo ya kwanza, swala. Kwa nini? As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama din wa man tarakaha faqad hadama din. Swala ni nguzo ya dini kama zilivyo nyingine. Hana dini asiyekuwa na swala. Na sisi tunaambia tunapooa tuoe wanawake wenye nini? Mtu mwenye dini lazima swali swala ngapi? Kwa hiyo mwanamke kama hana haswali, huyo hana dini, huyo hana sifa ya kuwa mke. Kwa hiyo inawezekana umevamia mtu kwa sababu ulimuelewa. Simenielewa, ulimuelewa. Sasa mnakoma. Usiwaambie watu hata nielewi. Wewe ndio ulikuwa ueleweki. Umevamia matuta. Mbona tuko pamoja? Sasa wewe umejichanganya. Unalia na matokeo. Mjanja asiangalie alipoangukia, angalia alipofanya nini? Alipojikwaa. Tumejikwaa tujajikwaa? Funguo ya kwanza swala. Kwa nini? Mwanamke akiswali swala tano anatengeneza utiifu wake kwa asiyemuona. Utiifu uimarike sana kwa asiyemuona, ndio itakuwa rahisi aje akutii wewe anayefanya nini? Kwa sababu aliyeagiza wewe utiiwe ni nani? Kwa hiyo kwanza huyu mke aanze kumtii nani? Ndani ya swala mwanamke anapata kutengeneza uaminifu. Anavyochukua udhu, akija kwenye swala ukitenguka na kwenda kutawadha, anapata zoezi la uaminifu. Na uaminifu unahitajika uimarike kwenye moyo wa mke, ndio ataweza kutunza mali yako, godoro lako. Lakini kama mwanamke hana imani, kuziniwa kwake ni jambo la nini? La kawaida. Siku moja nilikuwa Mtwara natoa mada, bwana mmoja akanionyesha mkono. Shehe, mimi namshukuru Mungu na mke bomba. Kama hebu tuambie wenzio. Maana wenzio wengi wanalia humu. Usione watu wanatabasamu, wengi mioyo inavuja nini? Inavuja damu. Hebu tuambie. Kaniambia, shehe, mke wangu mimi namshukuru Mungu mwaminifu. Juzi nimeenda sokoni, tamaki nikashtuka. Nimesahau shilingi 50,000 kwenye kanzu. Nikampigia simu mke wangu, nimesahau hela. Akasema ndio, mimi nimeziona, mimi Muislamu. Da, asante, nitunzie shilingi ngapi mke wangu? 30. Mume anamwambia mbona 50 umehesabu vibaya? Yaani huyu kidogo ndio bomba, jamaa anafurahia na mke bomba, kampiga ngapi? 20. Je, nyinyi Zanzibar mnapigwa ngapi zote?
Mmoja kwenye makongamano ananiambia, yani Sheikh Dimoso mimi ni funguo ya mume, eti nikutela nimrudishie ha ha, yani mimi mjinga. Nikaambia we kibaka. Hapa najua nyinyi Zanzibar hata mkisahau 200,000 300 mnazikuta, hamna tatizo eh. Mbona mnazikuta eh? Mmoja mbona usemi pale au unapigwa sana wewe? Basi siri yako. Nyumba zina mambo hizi. Funguo ya kwanza, mwanamke atengeneze uaminifu. Uaminifu ndio utamsaidia. Ukimweka dukani akupigi. Akifua nguo yako ikuta hela anarudisha. Wanawake wakikosa tauhidi kupitia swala, hofu ya Allah kupitia swala, hawa hawawezi wakawa waaminifu. Funguo ya pili, wafunge Ramadhani. Kufunga Ramadhani tunapata falsafa mle, kwa maana tunatengenezwa tuchunge maamrisho ya Allah bila kusimamiwa na mtu. Huli mchana si kwa sababu unaogopa watu, unaogopa nani? Allah. Ukiwa umefunga Ramadhani watu wakikuchokoza waambie mimi nimefanya nini? Nimefunga. Unatengeneza imani na tabia. Ittaqullaha haqqa tuqati, ittaqullaha waqulu qawlan. Ramadhani muundombinu unatengeneza vitu viwili, imani na tabia. Unaona unakuwa bomba sana. Sasa mwanamke anayefunga Ramadhani kwa mtazamo huu kwamba hali mchana afanye kitu, anajua Mungu anamuona, huyu hawezi kuziniwa. Anajua hata akitongozwa Mungu anafanya nini, hata kama mmewe hayupo, anajua Mungu anamuona. Falsafa. Lakini Ramadhani tunapeana sadaka, futari zinatengwa. Kinachowatesa wanawake wengi uchoyo. Kwa uchoyo huo hawapendi ndugu wa mume na hawapendi wazazi wa nani. Wanawake wafunge Ramadhani kwa mtazamo huu kwamba waone kwamba kuna baadhi ya watu riziki zao ziko mikononi mwa nani. Kuna mtu mpaka anafika jioni hajapata cha kutia mdomoni. Ile futari tunayotoa nje, mtu anapita anapata riziki. Funguo ya tatu, mwanamke ajistiri. Kila mwanamume anayeoa anajiolea yeye, ili uwe na hisia kwa mke. Mke afikie daraja la kukutii wewe. Daraja la kukutii wewe ni daraja la nne. Daraja la tatu, achunge stara. Na mwanamke hawezi kuchunga stara, hawezi kujistiri kama hana imani. Ushahidi, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khairu. Enyi wanadamu, nimekuteremsheni mavazi ya kustiri miili ya mapambo, lakini kuna vazi la uchamungu, hilo ni bora zaidi la uchamungu. Kwa hiyo mke aweze kavaa vazi la mwilini kama hajavaa vazi la nini? Atangulie kwanza kuvaa vazi la nini, ndio atavaa vazi la mwilini. Kinachotutesa sisi wanawake hawana uchamungu. Tunahangaika kunyosha kivuli, uliopinda ni mti. Sijui mnanielewa nyie? Mtateseka sana. Hizi lawama hizo wanawake waeleweki, hatuwasomi, nyinyi mnateswa na matokeo. You have to go back to the sources of the misunderstandings. Nendeni kwenye vyanzo vya migogoro. Hawa hawana funguo tatu. Hawana funguo tatu. Kwa hiyo sasa akifanikiwa swala tano zake ziko vizuri. Alladhina yu'minuna bilghaibi, si ndivyo hivyo? Anamwamini asiyemuona, lakini pia mwaminifu kupitia saumu na ana moyo mzuri, lakini pia anachunga stara hata kama wewe haupo. Unaona kabisa huyu nimejiolea mie, sijaolewa watu wengine. Huyu sasa anamalizia funguo ya nne ya kumtii nani? Mume, akiwa na viwango. Swali kwenu ndugu zangu, hawa wanawake tunawaona wanasumbua kwenye majumba ya utii, mnadhani wanazo funguo tatu za juu? Zanzibar hali ya uasi kwenye ndoa mnaiona muioni? Tena huku nyinyi pwani kuna tatizo, watu wanachukulia mazoea ya dini. Mradi mtu kazaliwa Muislamu basi anajinasibisha Uislamu kwa kuzaliwa, lakini ukiwaangalia watu kwenye vitendo Uislamu unazidi kufanyaje? Unaondoka. Jana tumepita na gari na Brother Rashid, tumekuta Kigoma kinaitwaje mwalimu? Mtoto mdogo Kizanzibari naye kalala chini ananyonga kibaskeli. Kisa mambo bala haya, kumbe na nyewe zetu tayari. Hii ndio hali inayoendelea Zanzibar. Kila kukicha inazidi kutoka kwenye dini inarudi kwenye ujahili. Huu ni msiba mkubwa sana. Tukiwa bara tunaambiwa Zanzibar ni kituo cha elimu East Africa, lakini tukija huku Zanzibar sisi wengine tunaangalia mambo tunayaona hapana, bado bado bado. Ndugu zanguni, mimi ndugu yenu Mwalimu Dimoso, naomba tu mpokee salamu kwamba Mtume sallam kabla ya kuondoka alitoaga wa an Usama bin Zaidi, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adharru ala rijal min an-nisa'i muttafaqu alayhi. Mtume anaaga, naondoka Muhammad, naondoka.
Lakini sijawaachia fitna bomu litakayoteketeza isipokuwa ni wanawake. Huku Allah anasema inna min azwajikum aduwan fakhdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto ni nani? Mtume anatangaza wanawake ni nani? Ni fitna. Naondoka. Mkijichanganya, mkikosa kusimama nafasi zenu kama wachunga, wakawapindua wakawachunga ninyi mkachungwa na wao, basi hicho ndicho kifo cha dini. Na siku ya kiyama ninyi mliopewa mamlaka mjiandae kujieleza. Mabwana, tushajiandaa kwenda kujieleza siku ya kiyama. Siku naoa binti anatoka kwa baba yake anahama yeye na uchunga na kuja kwako. Umeshaandaa ripoti siku ya kiyama itakayosomwa ulivyosimamia dini ya binti?
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.